Ebare, mambo vipi mtu wangu? Karibu sana kwenye huu mzigo mpya kutoka kwa Baby Love. Mimi naitwa Ankojay na hii ni Ankojay Simulizi. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ninakupa uhondo mwanzo mpaka mwisho. Ebana, karibu tupate kuweza kuenjoy hii safari ya huu mzigo mpya. Tuweze tujue nini hasa kilichopo ndani ya hii simulizi. Karibu. Maisha kijijini. Jamani, unalala huko single, lakini kesho ukiamka unaambiwa kwamba jiandae unaolewa. That time mimi nimehitimu form 4, wakati nasubiria matokeo nilikuwa tu niko nyumbani kwa wazazi wangu. Unajua nilikuwa sina jipya, nipo tu. Siku moja nimetoka zangu mtoni kwa ajili ya kwenda kufua, nilikuwa nimetoka kufua. Nikakuta kuna gari moja hivi nzuri sana iko tu nje nyumbani kwetu. Sasa mimi mbona sina ndugu tajiri? Unajua kuna ile mtu unajiuliza kwamba hii gari ya kitajiri wapi imetokea? Na ukiwaza hata ndugu pia hatuna mwenye utajiri wa kumiliki gari. Sasa ile gari la nani? Kwa hiyo nikatua pale nguo zangu sababu nilikuwa nimetoka kufua haraka haraka pale nikakimbilia ndani. Hiyo yote nilikimbilia kwa ajili ya kwenda kuchungulia kuna nani. Nimefika ndani nikakutana na mama. So mamangu mzazi, mama mchungaji wa kanisani kwetu. Alikuwa na mama mwingine hivi mzuri mzuri kusema kweli. Niliwasalimia pale kwa heshima na adabu zote, na kisha nikaingia chumbani ili nisikilize wanaongea kitu gani. Kwa bahati iliyo mbaya, wakati mimi nimefika ndo wageni walikuwa wanafanyaje? Wanataka kuondoka. Na hizo walikuwa wanasubiria tu mimi niweze kufika wanione. Basi nimefika zangu chumbani, nikawa natega sikio nisikilize yale mazungumzo. Mara nikasikia mama ananiita kwamba Maya, hebu njoo mara moja mwanangu. Kwa nikarudi tena paka pale sebuleni walipokuwa wageni. Unajua nilishangaa wazazi wangu wanasema kwamba binti yetu sisi ndo huyu hapa, jina lake ni Maya. Unajua nikajiuliza, mbona utambulisho huu kulikoni? Mama, kwani nimefanyaje? Unajua nilijihoji kwa kutumia huruma mpaka wote pale wakacheka. Mama akaniambia usijali binti yangu, tutaongea, ila kwa sasa tuwatoe kwanza wageni na then tutarudi kwa ajili ya kuweza kuongea. Basi bwana, tuliwatoa pale wageni mpaka nje lilipokuwa gari la yule mama na yule mama mwingine, na hisi walikuwa ni marafiki wale waliongozana. Mama mchungaji alikuwa ananiangalia kweli kweli. Tulipofika lilipo gari tukawaaga. Yule mama akamwambia baba, nitasubiria majibu, yani majibu kutoka kwa wazazi wangu. Na akamwambia msiniangushe. Basi wageni wale wakaondoka. Lakini mimi hapo kusema ule kweli nilikuwa sielewi chochote. Yaani macho tu ndio yalikuwa yananitoka. Baada ya wageni kuweza kusepa, wazazi wakaniweka pale kitako. Wakaniambia, oh, binti yetu kwa sasa umeshakuwa, hilo ni jambo la heri sana kwetu. Sasa mimi niliposikia zile kauli, mbona kama vile za kuagwaagwa, sikutia neno, nikaendelea kusikiliza. Kwa baba na mama waliendelea kuongea, mara oh, binti anapokuwa atapata uenzi wake, wataoana, waende kuanzisha familia, kimekwenda kimerudi. Mimi mpaka sasa, sasa mbona mimi sielewi wanaongea nini? Mbona sielewi? Kwa hiyo ikanibidi sasa mimi niwaulize, sielewi. Hapo ndipo wakafunguka wakasema, oh, yule mama alokuja hapa na mama mchungaji alikuwa anatafuta binti kwa ajili ya kijana wake na amekupenda wewe, hivyo jiandae kwa ajili ya ndoa. Ha? Unajua nilishangaa. Yaani mama, mbona mnafanya vitu yani kwa urahisi urahisi hivyo? Kwani mama mmesahau kwamba mimi natakiwa niendelee na masomo? Pale sasa mzee akadakia, hata usome mpaka wapi binti yetu, we ni lazima utahitaji ndoa, ni lazima utaolewa. Hey. Jamani. Mama naye akasema, hey, ndoa haimzui mtu kusoma binti yangu, unaweza ukaolewa na bado ukaenda shule. Kwani utasoma mpaka utafika wapi, lakini lazima tuolewe. Nikasema lakini mama, siku zote mshika mbili moja humponyoka. Alafu mama, mimi bado ni mdogo kuingia kwenye masuala ya ndoa. Hebu kaa kimya wewe. Kaa kimya Maya. Kwa udogo gani uliona wewe? Kwa udogo gani? Sasa hapo baba hapo ndo anakoroma sasa. Mama kaingilia pale. Mbona mimi babako kaniona na miaka 14? Wewe una miaka 18, ndoa inakushindaje?
Wewe kaa ukijua mchumba umeshapatikana na ujiandae kwa ajili ya ndoa. Full stop. Nililia sana ise. Unajua nilihisi kama wazee wanataka kuniuza fulani hivi. Nilikimbilia chumbani hapo, machozi yananitoka. Nimefika chumbani ili nataka kubana hivi mlango, mara Maza huyo hapa. Akanitupia jicho. Hapo kitandani akaniambia, lia we, ukishatosheka ujiandae kwa ajili ya mwenzio. Picha yake hiyo hapo muangalie. Nikasema hebu kwanza nimuone huyu mwenzangu anafananaje, isije kama kinyago cha mpapule. Nikachungulia ile picha. Hapo nilikuwa najipangusa machozi nyie. Nilipomtazama yule mkaka nikasema, yani kuna watu jamani, kuna watu, kuna wanaume kwenye hii dunia. Ile kijana la watu kama limechorwa vile. Hayo macho yake sasa kama anakukonyeza hivi. Sasa wakati nalia na ile picha chumbani, mara kwa mbali nikasikia mama anaongea na simu. Halo. Tayari binti yetu tumeshamueleza kila kitu, yeye hana pingamizi na anataka tu kijana awe aje waoane. Yaani mama anawaambia wale kwamba mimi nimekubali. Kiukweli sijui mambo mengine ya kwao ya aina gani, sijui. Ila baada ya muda mama alikuja chumbani akaniomba nimpe album ya picha zangu. Mimi nilimpatia akaondoka nazo, na baada ya muda aliweza kurudisha, ila picha mbili zilikuwa hazipo, ziliondoka. Mimi sikujua kilichofuata, ila tu usiku ulipoweza kufika mama aliniletea simu niongee na mama mchungaji. Na hisi mama alishamuelezea hali halisi na akamwomba msaidie kunibembeleza. Unajua mama mchungaji aliniambia, Maya, mimi ni mtumishi wa Mungu. Je, una wasiwasi wote juu yangu? Nikamwambia hapana mama, sina wasiwasi wote juu yako. Akaniambia, mwanangu, unahisi naweza nikakuletea mtu asiye sahihi kwenye maisha yako? Hapo nikakaa kimya. Kwa mama mchungaji akaendelea hapa kuniambia, akaniambia hii familia mimi naijua vizuri sana mno. Ni watu wazito, si kitoto. Kwanza ni wanamcha Mungu na hautojutia kuolewa pale kwenye ile familia. Na usifikirie eti kwamba ukiolewa ndo hauwezi tena kusoma. No, shule utaenda kama kawaida. Kiukweli mama mchungaji alinihusia mno. Mwisho wa siku akaniambia hata yeye pia alitamani angekuwa na mtoto wa kike ambaye angeenda kuolewa na ile familia. Na huyo kijana anaitwa Lohe. But kwa sababu yeye hajajaliwa mtoto wa kike, basi hakutaka kabisa hiyo bahati iende mbali, na ndio maana akaamua hiyo bahati ailete kwenye familia yetu. Lakini kusema ule ukweli, mimi bado sikuwa tayari jamani kuolewa. Hivi mnajua kuolewa ni issue nyingine. Alafu mkaka mwenyewe jinsi alivyokuwa mzuri, na hisi kabisa ni mkaka wa mademu. Na mimi nilivyokuwa kapole maskini ya Mungu, kazi yangu itakuwa ni kulia tu. Yaani kwa kwenye ndoa nahisi kama nitakuwa nalia. Kwa hiyo nilitamani wazazi wanielewe kwenye swala lile, lakini ilishindikana. Siku iliyofuata yule mama na mama mchungaji pamoja na baba mchungaji walirudi tena pale nyumbani kwetu. Na walirudi kwa ajili ya kuja kuweza kuongea na mimi. Na awamu hii walikuja na kila kitu kinachotakiwa katika mahari yangu. Ndo naondoka hivyo. Ndo nachukuliwa hivyo, Mungu wangu. Unajua bado nilikuwa siamini. Yaani kile ninachokiona nilikuwa bado siamini. Mama Rohi aliniambia kwamba kijana wake huyo Rohi kuna kitengo nyeti sana amekabidhiwa serikalini na inatakiwa awe na mke haraka iwezekanavyo kabla hajafanyaje, hajaapishwa. Na Mama Rohi kusema kweli alinisihi sana nikubali ile ndoa na kijana wake. Na alinihakikishia sitojutia maamuzi yangu ya kumkubalia kijana wake. Na aliniambia kwamba ataenda kunilea, kunidekeza kama alivyokuwa akinidekeza mama yangu. Kwa vile wazazi wangu wameshaamua, mimi wala hata sikuwa na kauli. Wazazi walipewa pale kitita cha pesa tena nyingi tu, na kama mahali ya visindikiza mahali sijui na nini, na baada ya hapo walipewa pesa zingine kwa ajili ya kuweza kunifanyia maandalizi ya ndoa. Ndoa yangu ni miongoni mwa ndoa zilizofanyika kwa haraka sana kuliko hata kawaida. Yaani ilipigwa pa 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 ndoa.
Yaani baada ya mahari kutolewa, siku iliyofuata nilienda kutafutiwa nguo na shopping ya vitu vingine vingine. Alafu jioni ilipofika wazazi wakaalika pale majirani pamoja na ndugu waje harusi kesho yake. Kwa sababu kweli niliwanunia. Kesho ilipofika pale niliandaliwa kwa ajili ya kuweza kuolewa. Imagine naolewa na mtu ambaye sijamtia hata machoni. Imagine msikilizaji. Ni picha tu ndo nimeona kutoka kwa huyo mkaka. Na yeye akatumiwa za kwangu. Bas. Hata sauti yake sijaisikia. Wala hata ningeisikia sauti kama labda kama ya Ankojay, msikilizaji karibu kwenye simulizi. Unasema hey, at least huyu mwanaume ana romantic voice. Lakini hata sauti yake sijui, maskini ya Mungu. Basi baada ya kuandaliwa pale tukakaa kidogo, tukaambiwa kwamba bwana harusi tayari ameshawasili, hivyo inatakiwa tuelekee kanisani. Zile zile gari alizokuja nazo bwana harusi kutoka mjini ndio zilizokuja kutuchukua kutupeleka kanisani. Nyie, tumefika kanisani, nikatelemshwa kwenye gari. Tukaanza pale kumechi kuingia kanisani. Wakati tunaendelea kusogea mbele pale alipokuwa Rohi, nikawa najaribu kuweza kukodoa macho yangu kiwiziwizi na muangalia. Naye macho yake yote alikuwa ananiangalia mimi. Kichwani nilikuwa nawaza tu muda wa yale mambo mengine itakuwa. Mkaka alivyojazia yule na mimi nilivyokuwa kadogo kadogo. Unajua mpaka nikawaza si hata ni mimi katoto ka watu. Rohi alinipokea kwa kunishika mkono, then kwa sauti ya chini sana nikasikia ananiambia hi. Unajua kwanza nilimjibu, hata sikumjibu. Nilikaa tu kimya, tukasonga pale mbele, tukaombewa pale, na baada ya hapo tukaketi kwa ajili ya kusikiliza ibada, then ndoa ikafungwa. Sisi baada ya ndoa sasa ndo Rohi akaambiwa anifunue ili aweze kuiona sura yangu. Mshikaji akanifunua lile shela kichwani mwangu. Lo, nye niliona aibu. Nilibaki tu nimeangalia hivi tu chini, siwezi hata kumwangalia. Rohi akanikagua vyema mpaka akatosheka. Ana jicho fulani hivi. Basi baada ya hapo mimi nikashangaa tu. Mchungaji ananiambia, Maya, inua macho yako juu umtizame mume wako. Nyie, kila nilipokuwa najaribu nikawa nashindwa kabisa kumwangalia Rohi. Mchungaji akarudia tena kuniomba niinue uso wangu juu kwa ajili ya kuweza kupeana kiss na Rohi. Lo, tuna kisije mbele za wazazi. Sasa wakati naendelea kushangaa shangaa, mume akaambiwa you may kiss the bridge. Rohi bila hata uoga akanisogelea, akanishika kidevu. Akaninua pale uso juu kidogo, nyie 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 nyie. Akasogeza pale lips zake karibu na kwangu. Mimi nikafumba macho. Nilishtukia tu kitu laini midomoni mwangu. I was like, ah, wow, wow, wow. Jamani, alinikisi huku akiwa amenisogelea zero distance kabisa. Nilihisi kama kihali fulani hivi. Yaani kama vile nitoe miguno, lakini we nilijikaza. Rohi naye, unajua Rohi naye alininyonya mno mpaka mchungaji akaingilia kati. Kama kaninyonya hivyo mbele za watu, huko chumbani itakuwaje? Unajua nilikuwa nawaza mambo mengi. Basi bwana, mambo yalikuwa yanapelekwa haraka haraka kwa sababu ilitakiwa tuondoke siku ile ile kuelekea mjini kwao. Baada ya ndoa tuliweza kuondoka rasmi kuelekea jijini Dar es Salaam, ambapo huko ndipo ilipokuwa makazi ya familia ya kina Rohi kwao. Nililia mno pale nilipokuwa naagana na familia yangu. Hata wazazi wangu wenyewe pia walilia mno kusema ule kweli. Yaani nilikuwa naona kama vile ndoto, lakini ndo uhalisia wenyewe huo. Nilizidi kuangua kilio mpaka watu wakamwambia dereva aondoe tu ile gari tuondoke. Hivi ni kweli leo? Leo hii na mimi last born nimeondoka kwenye mikono ya wazazi wangu. Gari ilipoanza kuondoka, unajua mimi nilimgeukia Rohi nikamwambia please naomba uniache kwa mamangu. Rohi kusema kweli alinihurumia sana vile jinsi nilivyokuwa natoka na machozi. Naye eti kidogo machozi akaanza kumlengalenga. Alinishika mikono yangu akaniomba nijilaze kifuani kwake eti roho nyie huyu mkaka. Mimi nilijitoa mikononi mwake. Niliendelea kulia. Rohi alichukua kitambaa chake akawa ananifuta machozi taratibu. Akaniambia baby please nyamaza usilie mke wangu. Na kuahidi nitakuleta nyumbani mara kwa mara uje kuwasalimia wazazi. Kwa sasa hivi ni kuja kusalimia, yani sio kuja kuishi.
Upweke ulinitawala sana kule kwenye gari. Safari ilikuwa ni masaa kadhaa na nyumbani kwao kwa kina Rohi tuliweza kufika, lakini ilikuwa ni majira usiku saa 2 hivi, tukapokelewa kwa shangwe na watu wengi. Tulikuta pale sherehe la kufa mtu linaendelea pale pale mkwao. Wakunikumbatia wakanikumbatia, wavigelegele wakapiga vigelegele, mabibi na mashangazi wakaachiwa pale uwanja wakaanza kujinadi. Walipotosheka wakatuacha tukaingia zetu ndani. Mme akaambiwa nipeleke chumbani tujiandae tubadili nguo, then tukaendelee na sherehe huko nje. Rohi alinishika mkono tukaelekea chumbani. Nilikuwa natetemeka mpaka maini, asikwambie mtu. Tumefika chumbani, mme wangu akafunga mlango nyie kidogo mpaka mkojo nitoke. Rohi alinisogelea akaniambia kwamba naomba uwe huru. You are my wife. Wewe ni mke wangu. Alinishika pale mkono na kisha akaniketisha kitandani. Then akapiga pale magoti chini. Akaniambia you are so beautiful. Wewe ni mzuri sana. Alianza pale kunipapasa mikono yangu. Mama we, ndugu yenu, unajua hivyo vitu sijawahi kabisa. Yaani mambo haya chumbani sijui, mambo ya romance sijui kuchukichi. Mimi nilikuwa bado. Rohi alivyoanza kunipapasa mama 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 mama. Mimi kwanza nikasimama nikasogea pembeni. Nikajibanza kabisa kwenye kona. Rohi akanifuata akaniambia naomba niruhusu nikuvue hili gauni, malkia wangu. Nyie jamani, mkaka anapozungumza unaweza kujikuta mpaka utelezi unakudondoka bila hata habari. Niliomba niachie nivue tu peke yangu. Mpango gani huyu jamani, nivue migauni anione uchi wangu au thubutu? Nilimwomba nipishe nivue, akaniambia it's okay. Nitafumba macho sitakuangalia mke wangu. Ila hii nayo pia kuitwa mke wangu kwa sauti fulani hivi ya chini chini alafu nzito kama namna fulani gani hivi mtu anajisikia utamu eh? Rohi akanigeukia upande mwingine. Akaniacha nivue nguo. Nilianza pale kupambana na lile gauni. Kwanza lilikuwa ni gauni zito. Nimepambana nalo, nimepambana nalo ili likanishinda. Zile kamba za mgongoni jamani zilinishinda kufungua. Jamaa bado amefumba macho tu. Karibia lisali sima. Anakuja kufumbua macho ananikuta niko vile vile. Kwanza ikabidi anisogelee. Akaniomba at least anisaidie kufungua kamba. Basi pale ikabidi nitulie tu anifungulie. Nyewe mkaka yuko romantic mpaka raha. Yaani kwanza jinsi alivyokuwa ananigusagusa hapo mgongoni mpaka vichwa vyangu vikaanza kuniwasha. Rohi alinifungulia pale kamba ya gauni, then akaanza kulishusha lile gauni pale mdogo mdogo. Mimi nikamzuia nikamwambia no daddy, naomba nivue mwenyewe. Jamani, unajua kwanza hata sijui hiyo daddy ilitokea wapi, ile nilijikuta tu nikisema daddy. Nilivua ile gauni, nikafungua pale kitenge, humo ndani nilikuta chupi tu. Rohi aliniambia tukaoge. Nyie, kwani kuna kuoga pamoja? Nilimwambia bwana mimi siogi, najisikia baridi. Akaniambia usijali sweetheart, nitakuosha na maji ya moto, right? Akaanza pale kunibembeleza tuingie bafuni. Muda huo mwenzangu alikuwa kavaa bukta tu. Nilimkatalia nikamwambia daddy mimi naogopa. Lakini nilichompendea Rohi ni muelewa sana. Maskini ya Mungu, alafu anaonekana ni mpole mno. Akaniambia sawa, ngoja basi mimi nikaoge basi then utafuata wewe sweetheart, okay? Nikamwambia sawa daddy. Kwa nilisubiria pale chumbani mpaka Rohi akamaliza kuoga. Akaniomba na mimi nikaoge. Niliingia bafuni kuzuri nyie. Nilikuwa sijui maji yanafunguliwa wapi. Nimefika bafuni nikatulia. Sielewi sasa nifanye nini. Kama nusu saa nzima bado niko bafuni. Jamaa akashtuka. Kulikoni? Kwa hiyo ilibidi sasa aje kuniangalia. Alafu muda huo niko zangu niko utupu kabisa, sina nguo yoyote mwilini mwangu. Ui, nyie. Rohi aliingia kule bafuni. Akaingia kwa kunyata bila hata kunishtua. Kwa sababu wakati huo nilikuwa zangu bize, nilikuwa najiangalia kwenye kioo. Nilikuwa najiangalia utupu wangu jinsi nilivyo. Ila ujinga mwingine huo bwana. Sasa nilikuja kushtukia tu namuona mtu kwenye kioo. Nilishtuka. Ile naangaza kitenge kiko wapi, nimeweka wapi? Nikadakwa mkono, akanivuta karibu yake. Rohi kwanza alinituliza kifuani mwake. Nikabaki nimeficha vichuchu vyangu hivi. Hapo mapigo yetu ya moyo wote wawili, sote wawili yalikuwa yanaenda mbio. Yalikuwa yanakwenda mbio vibaya mno. Hata sijui ni kwa nini. Mshikaji baada ya kunituliza kifuani kwake akataka kuniromance mdomoni. Mimi nikakuepesha mdomo, akatua shingoni. Nyie, alininyonya shingo jamani. Nikawa nasikia tunaloana huku kwenye kitumbua. Rohi alianza kunipapasa pale kwenye chuchu.
Alinilazimisha kwa nguvu mpaka nikampa ile romance. Nyie alininyonya mpaka nikaanza kupiga kelele. Zile a, u, e kama zote huko bafuni. Jamaa alichanganyikiwa maskini ya Mungu. Alafu anaonekana alikuwa na hamu. Basi alisimamisha vibaya mno. Aliniinua miguu juu akanivuta karibu mapajani mwake. Akagusanisha bwana kwenye dudu yake. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Ni kubwa. Mnajua ndudu ni kubwa. Na jinsi alivyokuwa na miguvu. Alikuwa ananishika mpaka naumia. Mtu ana miaka 32, mimi na miaka 18, kanizidi miaka karibia 14. Nitamweza kweli? Tulisumbuana kule bafuni. Unajua kuna muda Rohi alipenyeza hivi mkono wake kwenye kitumbua. Alianza pale kunipapasa huku mimi nikawa najishangaa tu. Panateleza. Jamani akaniambia, baby, give it to me. Just once please darling, nisaidie. Akaniambia niingiza kidogo tu. Kusema ule kweli mimi nilimkatalia. Nikamwambia mimi siwezi kufanya hivyo, please naomba uniachilie. Rohi alinibembeleza maskini ya Mungu. Mpaka vile anataka kulia. Nikamwambia daddy, naogopa. Usinifanye please. Nilianza kulia eti. Rohi alipona nalia, unajua kwanza ilibidi aniachie. Na bahati nzuri kuna mtu alikuja kuweza kugonga mlango. Ikabidi Rohi aondoke kule bafuni akaniacha nikaoge. Aliniacha nikoge. Aliacha pale amefungulia maji, nilioga vizuri bila hata tabu. Nilifanya haraka haraka ili asinikute tena. Mwisho siku akaanza kunisumbua. Kwa hiyo nilipotoka bafuni nilikuta pale kaniwekea kitandani gauni la kuvaa, chupi, yani kila kitu alikuwa ameniwekea nyie. Alafu muda huo yeye alikuwa ananipangia nguo kabatini, nguo zangu alikuwa ananipangia. Nilivaa huku nikawa najifunika funika na kitenge asinione. Nilifikiria kashaiona kule bafuni, lakini bado tu nilikuwa naficha. Nilivaa haraka haraka, muda huo yeye yuko busy tu kupanga nguo. Nilipomaliza akaja pale kwa ajili ya kuweza kunifungia zip. Alafu akanikiss, nikamsaidia naye kwa ajili ya kuweza kumfunga tai. Nikamvalisha pale na koti. Jamani alijisikia raha. Kuna namna fulani hivi alikuwa ananiangalia, yani kwa macho ya mahaba. Mimi nilikuwa naona aibu kusema ule ukweli. Tulipomaliza kujiandaa, bebe aliweza kunishikilia mkono, tukaongozana pale kwa ajili ya kwenda ukumbini. Tulikuwa tunaendana jamani mpaka raha. Mimi na Rohi asikwambie mtu. Tulipomaliza kujiandaa, bebe alinishikilia mkono, tukaongozana pale kwa ajili ya kwenda ukumbini. Tulikuwa tunaendana mpaka raha. Kwanza ukumbi ulikuwa uko hapo hapo nyumbani kwao. Sherehe iliendelea, tulikuwa tunakula, tunakunywa. Unajua ilifikia stage ya kucheza eh? Nina aibu mwenzenu. Nilikuwa sitaki kumwangalia Rohi machoni. Wakati wa kucheza, kuna muda kwanza nilikuwa namgeuzia kiuno. Rohi ananibambia maskini ya Mungu. Saa ngapi? Ndudu yake sisimame, akaninongoneza akaniambia, natumai hutonisumbua usiku nitakapokuwa nawe kitandani. Rohi alikuwa anaongea kwa hisia, alafu na sauti fulani hivi nzito tamu. Mimi sikumjibu kitu, nilikaa tu kimya. Sasa Rohi alipoona nipo kimya, akaniita akaniambia, Maya. Katika yes daddy, I love you. Sasa nijibu nini na mimi? Kwanza nilikaa kimya. Jamaa akarudia, Maya, I love you. Na mimi hapo ikabidi nimjibu, I love you back daddy. Nyie, wakati maongezi yanaendelea, tulikuwa tuko mbele on the stage tunacheza muziki taratibu. Na laiti watu wangejua kile nilichokuwa ninaulizwa pale on the stage. Hehehe. Kiukweli kwanza wangenionea huruma. Kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, watu wakawa wanazidi kuwa wengi pale stejini. Rohi alipoona watu wamekuwa ni wengi, akaniambia tuchomoke pale ukumbini twende zetu ndani tukapumzike. Nilitamani kukataa. Rohi alinishika mkono tukaenda zetu chumbani. Tumefika huko mlango ukafungwa. Nilikuwa natetemeka kama niko machinjoni. Jamaa alinibeba akanilaza kitandani. Then akaanza kunivua gauni nililokuwa nimelivaa. Kwani nilikubali? Nilimsumbua mpaka kaichana. Alivuta kuanzia kwenye zipu juu akatatua mpaka chini. Aliitoa akaiweka pembeni. Mimi nikabaki na chupi tu. Niwe mkweli, nilianza kulia nyie. Ujue nikawa namuomba kwamba dada usinifanye. Nitaumia. Roho akaniambia hawezi kuniumiza kwa sababu ananipenda. Alivua nguo zake akabaki uchi. Nilipoona ule mguu wa mtoto nyie, nikajidai nimezimia. Nikajifanya nimezimia. Roho aliogopa. Akajua kweli nimezimia. Alianza pale kunipepea akawa ananibembeleza. Baby amka mke wangu, promise you sito. Akaniambia I promise you sitokufanya hivyo, yani sitokufanyia hivyo.
Alipoona siamki, aliamua sasa kwa ajili ya kwenda kuvaa nguo, na baada ya hapo nikaona huyo anatoa nguo, akaja kunivalisha. Alimaliza kunivalisha nguo, mimi ndo nikaamka. Roy kwanza akanikumbatia akaniambia asante Mungu. Asante Mungu. Akawa anasema hivyo, asante Mungu. Akaniambia babe, unajisikiaje? Okay, are you okay? Nikamwambia yes daddy, I'm okay. But naogopa. Roy ilibidi ajilaze kitandani. Akanilaza kifuani kwake na then akaniambia I know. Hujanizoea, that's why unaogopa, right? Nikamwambia ndio daddy. Naomba unipe muda nikuzoee. We need time. Even tufanye check up ya afya kwanza kabla tujaweza kufanya haya mambo. Roy alinikubalia, kwa hiyo tulisali pale. Tulisali sala zetu pale, na baada ya hapo akaniambia hata kama sitaki anifanye chochote, at least basi nilale na nguo nyepesi au bila hata nguo. Na aliahidi ya kwamba hato ni jigijigi, atavumilia. Nilikuwa na kinguo cha kulalia. Mama alinunulia kinguo ni chepesi kinachora umbile lote la mwili. Nilikivaa hiko, lakini bado still nilikuwa bado niko, yani kama vile niko utupu tu. Rohi alivaa bukta, tukaingia zetu kulala. Hapo alinilaza kifuani kwake akanikumbatia kama katoto. Kumbe kuolewa ndo unakumbatiwa utamu hivyo na hamsemi nyie. Nilikuwa najisikia raha kukumbatiwa. Ni mwanaume awe kwa nyuma yako hivyo akukumbatie we, afu mkono upitishe hapa juu kwenye kifua. Aya we. Kadiri muda ulivyozidi kusonga, hali ya Rohi ikawa inabadilika, maskini ya Mungu. Alisumbuka usiku mzima, dudu haitaki kulala. Unajua nilimwonea huruma. Asubuhi kulipoweza kukucha, tuliamka pale mapema, tukasalimia na then tukarudi chumbani. Tuliendelea pale breakfast tukala, na baada ya hapo Rohi akaniambia kwamba tutoke twende hospitali kwa ajili ya check up. Kwa tulijiandaa zetu pale, nikatupia mayo yenu. Nilikuwa naishi kijijini, lakini nilikuwa na mitoko, tena mitoko ya maana. Kwetu mimi ndo mtoto pekee wa kike na ni last born. Wazazi wangu walikuwa wananipenda mno. Walikuwa wananipenda mno. Kila nilichokuwa nakitaka nilikuwa napatiwa. Basi nimetupia pale, Rohi akazidi kudata. Muda wote Rohi ni kunisifia tu. Tumetoka nje, familia bado ilikuwepo. Wacha wanisifie. Bibi yake Rohi alipoona tunaenda kupanda gari tutoke, alishangaa. Safari ya wapi? Rohi akamwambia bibi tunaenda hospitalini. He. Unajua bibi akashangaa hospitali. Ilibidi amuulize Rohi, ulimzidishia mtoto wa watu maji? Ulishindwa kubakiza? Ule kidogo kidogo. Sasa bibi wakati anaongea hivyo nyewe, unajua mimi mpaka niliona aibu. Hapo hapo sijakaa sawa. Shangazi akadakia. Hebu nendeni mwai mje mnipe mimi mashuka nifue. Nataka nijue kama yaliyomo yamo. Nyie. Hivyo wanajua sisi tumefanya nini? Wanajua tumedinyana au? Basi bwana, mimi na Rohi hao tuliondoka zetu tukaelekea hospitali kwa ajili ya kuweza kufanya check up, tujue afya kabla ya kuweza kukulana. Jamani, afya muhimu ndugu zanguni. Kwa hiyo tulienda kwenye hospitali fulani hivi hapa jijini Dar es Salaam. Tukachukuliwa pale vipimo ikiwamo virusi vya ukimwi. Katoto ka watu nilikuwa safi, hata UTI sikuwa nayo. Mambo hayo mimi hata siyajui. Hata mume wangu pia hakuwa na tatizo lolote la kiafya. Ni jambo la kumshukuru Mungu kusema ule kweli. Tulipita Mlimani City, ndugu yenu mie nikafanywa pale shopping, nikanunuliwa na simu. Mjue sijawahi kumiliki simu tangu nizaliwe, na ndo nilikuja kuimiliki baada ya kuolewa. Kipindi hicho ndo zimetoka iPhone 12. Nikanunuliwa pale Pro Max. Alo. Kumbe kuwa na mume ndo utamu hivi. Nilinunuliwa pale na nguo tam tam, viatu, mikoba. Naye hani wangu akachukua pale nguo na viatu. Tukapita sehemu wanauza maua humo humo Mlimani City. Baby akanunulia. Unajua nilijikuta tu naanza kumpenda. Kwa moyo wangu wote nikajikuta naanza kumpenda. Kabla tujaweza kuondoka kurudi nyumbani, baby akaniambia tupitie kwenye ice cream. Akanunulia pale ice cream na then tukaondoka kwa ajili ya kuweza kurudi nyumbani. Wakati tupo kwenye gari akawa na drive mkono mmoja, huku mkono mwingine akawa ananishikilia. Nilijikuta naanza kumwazia na moyoni nikawa najikuta najiambia kwamba Rohi anaonekana ni mwanaume na nusu, I think nampenda. Kwa niliendelea kula ice cream yangu. Baadaye nikawa nawaza kumlambisha na yeye. Tulifika sehemu ya matatu kasimama. Nikamsogezea bibi wangu ice cream mdomoni, akainyonya na then akanyonya na mimi mdomoni. Kiukweli nilijisikia utamu. Nikaziba macho kwa aibu. Alinikiss na kuondoa gari. Tulikwenda mpaka nyumbani, tukaanza pale kupima nguo zetu tulizokuwa tumenunua. Mara bibi akaja pale kutugongea.
Ilibidi tumfungulie. Akaingia pale chumbani. Rohi akaniambia huyo ni bibi yake, mzaa baba, na wanaishi naye pale nyumbani. Aliniambia pia baba yake alifariki kwa ajali ya gari miaka kadhaa iliyopita. Msikilizaji, Rohi ni mtoto pekee kwao ambaye amezaliwa peke yake. Basi baada ya bibi pale kuingia pale chumbani, alikaa kitandani. And then akatuuliza, kitanda mbona hakijavurugika? Hivi nyinyi mlifanya kweli au mnaogopana? Bibi anauliza yani kwanza ni unajua mpaka unapata ile aibu. Nilitamani kujificha, bibi hata haogopi. Rohi alicheka tu akamwambia, bibi sitomfanyia huku, ni tena kumfanyia huko mbali na hapa mpaka azoee.
Ha, mbali mbali na wapi? Na sisi tunataka kwanza tuone kama iliyomo yamo. Tuongeze mahali.
Nyie nilitaka kukimbilia chooni nikajifiche mpaka labda wamalize kuongea. Lakini Rohi akanizuia. Akasema, bibi unaona anavyokuonea aibu. Kwa hiyo we bado hujaonja tu. Nyie bibi aliendelea kukazia, mnajua. Rohi akamwambia, basi bibi leo nitaonja, kesho utapata majibu. Bibi pale akapiga vigegere.
Hapo sawa bwana, hapo sawa. Tunataka kujua na wewe kama jogoo anapanda mtungi. Tuendelee na mambo mengine bwana. Mnacheleweshana cheleweshana nini hapa?
Jamani, bibi baada ya hapo aliweza kuondoka zake. Akatuacha chumbani pale tukaendelea na mambo yetu. Ila bibi, mida mchana tuliweza kumaliza kula lunch, Mama Rohi aliweza kuniita tuongee. Nilikwenda kumsikiliza kwanza. Aliniuliza kama nimempenda. Nikamwambia ndio mama, nimempenda. Mama Rohi alifurahi kwanza, akanikumbatia. Akaniambia usiwe na shaka, utaishi vizuri kama ulivyokuwa unaishi nyumbani kwenu. Nikamwambia sawa mama, hakuna shida. Kwa mama alinitambulisha pale kwa wanafamilia ambao bado walikuwa hawajaondoka pale nyumbani. Akanipa na historia fupi juu ya familia hiyo. Basi mwisho wa siku akaniambia nikiwa na shida yoyote, hata Rohi akiniudhi, nisiogope kusemelea. Niliambiwa pia kuna kwenda honeymoon. Nyie, raha iliyoje. Na tena niliambiwa kwamba nichague nchi ambayo mimi naipenda twende honeymoon. Kwa nilijikuta tu naipenda ile familia, the way jinsi wakarimu wanajali. Kwa nilijisikia kama niko nyumbani. Baada ya kuongea na mama, mimi nilirudi kwa mume wangu. Nikakuta amekaa, ameweka movie fulani hivi ya mahaba. Movie imejaa mambo ya romance. Mpaka chupi inaniloa. Sijui ndo kuandaliwa na mechi ya usiku, sielewi. Tuliangalia ile movie tukajikuta na sisi sasa tumeanza kutiana romance pale. Nikaloa tepe tepe. Baby ndo yani usiulize dudu yake ilisimama mpaka akaanza kulalamika kwamba anaumia eti. Alitoka akaenda kufanya mazoezi kuweka mwili sawa, na mimi nikaingia kulala. Maana nilishaambiwa usiku ni shughuli. Rohi alirudi usiku saa moja moja hivi. Akanikuta bado nimelala, akaniamsha, akanipatia chocolate, ice cream. Yaani sijui nani alimwambia kwamba ninapenda ice cream. Nilimvua nguo akaenda kuoga, na mimi nikaenda kuoga. Maji yangu ya baridi. Na tulipomaliza tukaenda zetu kula. Siku hiyo hata sikula sana kwa sababu nilikuwa nawaza tu kitakachoweza kunitokea huko chumbani usiku. Rohi alipona silo, unajua alianza kunilisha mbele ya familia nzima. Nyie unajua mpaka aibu. Hey. Nilikula vijiko viwili, nikainuka. Rohi akanirudisha kwenye kiti, akaendelea kunilisha. Bibi akamwambia
safi sana, hakikisha anashiba, ili na wewe ukashibe. Hehe, nyie.
Ayo bibi wa mwendo kasi, sio mchezo. Sasa baada ya kumaliza kula, tukakaa pale, familia nzima wanapiga piga story. Mimi kichwani unajua nilikuwa nawaza tu huko chumbani, leo Mungu wangu, Mungu aingilie kati, nisipige mayowe nikamsha watu nyumba nzima, itakuwa ni balaa. Mida ya saa 5 watu washaanza kusinzia, kila mtu akaelekea zake chumbani. Hapo kwanza naogopa mpaka natamani nikalale kwa bibi. Rohi alinishika mkono tukaambatana pale kwenda chumbani. Tumefika huko mlango bwana ukatiwa loki. Nikabaki nimeganda tu pale mlangoni. Kitanda unajua mpaka nikawa nakiogopa. Jamaa akavua nguo. Akaniambia nimpe taulo. Nikamtolea taulo kabatini. Nikampelekea. Na wala hatakuwa na shida na taulo, ila akanivuta mkono. Akanikarisha mapajani mwake. Akaniambia nakupenda sana mke wangu. Naomba siku ya leo tukaifanye kuwa ni siku ya kumbukumbu kwenye ndoa yetu.
Aliongea hivyo Roy huku akiwa ananipapasa na kuninyonya shingoni. Akaniambia uko tayari? Nikamwambia ndio daddy. Usijali, nitakukula taratibu, sitoweza kukuumiza. Nyie sauti ya Rohi nyie, sasa mimi niko hoi na hizo lips the way zinapapasa shingoni, maskini nikalegea. Rohi akanilaza kitandani, akanivua nguo zote, nikabaki utupu kama nilivyozaliwa. Akanipanua pale miguu kidogo, akawa anapitisha ulimi kwenye kindani changu, kindudu changu pale. Nikawa nalia kwa utamu niliokuwa nausikia. Alininyonya jamani. Nilikuwa sijawahi kunyonywa hivi. Kumbe ukinyonywa kwenye kitumbua ndo utamu uko hivi. Alipomaliza pale kuninyonya, akaanza kunisugua na ndudu yake ile, huku akawa ananichezea chezea chuchu. Nilikuwa nasisimka mwili mzima. Rohi alinihakikisha nimeiva, ndo akaichomeka ndudu. Alipoanza kuingiza ndani, nikaanza kubana miguu mimi mwenyewe. Akawa haamini kile alichokuwa anakisikia. Aliendelea kuisukuma dudu iingie ndani, huku macho yake yakiwa usoni kwangu. Nilikuwa nabana miguu huku namwambia dadi naumia. Rohi akawa tu ananiambia nakupenda. I will love you forever. My I love you, nakupenda mke wangu. Nakupenda, nakuahidi, nakupenda, nakupenda. Kwa hiyo aliendelea kutokwa na maneno mengi vibaya mno. Huku mimi nabanisha miguu dudu. Unajua ilifikia stage akaamua kutumia nguvu sasa, maana nilikuwa namsumbua, sitaki aingize. Maana mimi nilikuwa naumia. Na yeye tayari alikuwa ameshaionja harufu ya utamu. Unajua isingekuwa rahisi kuweza kuniacha bila kunila. Rohi aliingiza. Ilipofika katikati nikapiga yowe. Nye. Nilisikia kama nakufa. Aliniziba mdomo akawa ananiita Maya mke wangu please. Sikuumizi, sitokuumiza. Kwa aliendelea kunipush ndani nje nje ndani. Nalia so kitoto. Nikamwambia dad unaniumiza. Unaniahidi kwamba hutaniumiza lakini unaniumiza. Dad unaniumiza. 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 Please daddy stop stop, naumia naumia. Kwa ndio alikuwa anaacha basi. Ndio kwanza anaugulia utamu na maneno matamu yalikuwa yanamtoka kama yote. Nilipiga kelele. Jamaa akaamua awashe mziki bufa. Likali na nguruma ilo umo ndani. Ila alikuwa hataki kuniachia. Unajua ilifikia stage maumivu yakawa yamezidi, nikamwambia ukweli, mume wangu umeamua kuniua. Usiniue na kupenda. Niache basi, tutafanya tena kesho. Hii ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuita Rohi mume wangu. Na kwa namna nilivyolitamka huko nalia. Unajua ili sound very romantic. Mume wangu. Alinitazama kwa macho fulani hivi Rohi. Yale macho ya huruma, akaniromance kwa hisia na hapo hapo akakojoa. Unajua nakupenda nakupenda zilikuwa zinamtoka tu bila hata mpangilio. Nilijua huyu kashakojoa na tumemaliza, lakini kumbe ndo kwanza kulikuwa kumekucha nyie. Rohi alinibembeleza akanipa na dawa ya maumivu. Nikanywa, baada kama nusu saa akaanza tena kunishikashika. Mimi nilimwambia bado naumia. Na yeye alichokidai kwamba nikimpa awamu hii sitoumia, maana njia tayari itakuwa imefanyaje? Imeshafunguka. Kwa aliniingiza tena, lakini niliumia vile vile kama mwanzo. Nililia, nilipiga yowe, umo chumbani nilipiga yowe. Lakini sikusaidika naweza nikasema. Jamaa alinifanya mpaka akakojoa, ndo akaniachia. Shuka imetapakaa damu kama vile kumechinjiwa kuku hapo unaambiwa. Japo nilikuwa naumia, lakini kwa upande mwingine nilienjoy vile Rohi alivyokuwa anaugulia utamu. Na the way alivyokuwa ananibembeleza na kuniomba msamaha. Nilikuwa najiona kama tu fulani hivi special kusema ule kweli. Siku hiyo nililiwa viwili. Basi tukalala. Na siku iliyofuata niliamka, kei ilikuwa imeumuka kama unga wa maandazi. Rohi alinikanda kanda pale na maji ya baridi. Maji baridi sana, akanibembeleza na akaniomba nimsamehe kwamba hataniumiza tena. Nikamwambia it's okay daddy, I love you. Aliniletea pale chakula chumbani akanilisha. Sikuoga mwenyewe, nilikogeshwa. Nyie raha ana hendo mpaka utatamani labda uitangazie dunia, unaambiwa. Ilipofika jioni, niko zangu chumbani nimejifungia. Mmea ananiuguza. Shangazi pale akaja kutugongea. Rohi akaamka akaenda kumfungulia.
Nikamsalimia, unajua sauti hata ilikuwa haitoki, niko hoi. Shangazi alivyoniangalia tu akasema hapa hapa lazima liomo yangu. Nipeni mashuka mimi nianze kumwaga pesa. Nipeni mashuka nianze kumwaga pesa hapa chumbani. Shangazi baada ya kuona mashuka, alo, wacha itishe mkoba wake kwenye dola. Nilizioga dola. Alinipa pesa, huo ndio ukweli. Nilimiminiwa pale mapesa mpaka ile maumivu ya ubikra yakapotea. Yaani kwa muda yakaondoka. Shangazi aliniambia nikibeba mimba ya mtoto wangu wa kwanza nitaenda kumzalia Amerika. Nyie. Nikaambiwa gari yangu ya kwanza ninayotakiwa kuweza kumiliki ni Range. Nilipagawa. Kimoyomoyo nikajisemea nitake nini mie? Kumbe ya mambo ni kweli hapo eh? Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa siamini. Kumbe kujitunza kuna heshimisha kiasi fulani eh? Ah! Familia ilinipandisha vyeo. Mme ndo usiulize. Alikuwa anaona kama vile malkia. Nikikuwa tu anauliza baby unataka nini? Nikifanya anauliza baby Nikijamba tu pwe ananiambia umeniita. Ah! Nilidekezwa mimi mwenzenu zaidi hata walivyokuwa wananidekeza wazazi wangu. Kesho yake nilimpigia mamangu simu, nikawa na tabasamu. Tena ile tabasamu la pesa. Yote mama nikamsimulia kila kitu. Mama alifurahi sana jamani. Na aliniambia mwanangu, ndoa ni baraka, ndoa ni heshima. Mheshimu mume wako, heshimu familia yako mpaka yani heshima ndo kila kitu. Heshima ni utajiri mwanangu. Nikamwambia sawa mama, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Akaniambia sina mashaka nawe malkia wangu. Nina imani nimekulea vyema. Ninachofanya ni kukumbusha tu mwanangu. Bila shaka mamangu. Nikamwambia sitaweza kukuangusha. Kwa tuliongea vingi mimi na mamangu, mwisho wa siku akaniambia tunakupenda sana binti yetu, Mwenyezi Mungu aifanye ndoa yako kuwa yenye furaha, amani na upendo wa dhati. Kibarikiwe kizazi chako na daima machozi kwenye ndoa yako yawe machozi ya furaha tu mwanangu. Sawa? Nikamwambia ndio mama. Nina imani itakuwa hivyo. Ndio Maya, hivyo ndivyo itakavyokuwa mke wangu, nakuahidi. Hey, huyu katokea wapi? Kwa sababu alikuwa ni roho ya ridakia. Wala hata nasikujua kama alikuwa yuko nyuma yangu, alikuwa ananisikiliza kile nilichokuwa nazungumza kwenye simu na mamangu. Mimi nikamwambia kumbe uko hapa, akasema ndio mke wangu, nitaenda wapi na kwako ndo nimefika. Roho alinikumbatia na kisha akanipokonya ile simu na kisha akaiweka sikioni. Aliwasalimia pale wazazi wangu na kisha wakazungumza. Wazazi wangu walifurahi sana kusema ule kweli, na walimwambia Rohi, tunatumai mtoto wetu yuko kwenye mikono salama, tunaomba sana umlinde binti yetu. Mume wangu pale aliwaahidi kwamba hayo ni majukumu yake na atayatekeleza ipasavyo. Kiukweli nilifurahi sana mwenzenu. Yaani nilijiona kama vile mwanamke mwenye bahati mno. Rohi baada ya kuweza kuongea na wazazi wangu, aliniuliza unaendeleaje mke wangu mzuri? Nikamwambia unataka uniumize tena? Akasema mke wangu, tukirudia itakuwa ni tamu sana na wewe utaweza kuenjoy. Sasa Rohi nilimwahidi nitampa tena, lakini sio kwa usiku ule. Yale mahela niliyopewa na shangazi yake na Rohi, aliniambia kwamba ataenda kunifungulia akaunti benki kwa ajili ya kuweza kuniwekea. Bibi aliniambia zawadi yake atanipatia nikijifungua, na tena aliniambia kwamba niharakishe kabla hata hajafa ile akione kitukuu chake. Ndio kwanza ndoa ina siku ya tatu. Nishaanza kuombwa na kitukuu. Kazi ninayo. Ila kwa zile raha unajua nilitamani niwazalie hata wanne kwa mkupuo. Mama mkwe wangu yeye aliniambia kwamba zawadi yake atayabadilisha maisha ya nyumbani kwetu. Akiwa na maana ya kwamba kuwajengea wazazi wangu jumba la kisasa pamoja na kuwafungulia mradi wote ule kule kijijini ili waweze kujikimu kimaisha. Na aliniambia kwamba Maya, nimekupenda, ukiendelea hivi hivi utavuna vingi sana kutoka kwangu. Kikweli nilimkumbatia mama na nikamwambia asante sana mama, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Kwa hiyo wanafamilia wote walitoa zawadi, akabakia Rohi peke yake. Na mpaka muda huo alikuwa hajasema lolote. Na kumtunzia kote huko jamani. Au anapanga kunizawadia dunia? Rohi tangu siku aliponitoa bikra hakuna zawadi alionipatia zaidi ya asante pamoja na maneno matamu matamu. Unajua mpaka niliwaza nimnunie. Nimejitunza wewe na kuja kuambulia asante na kubembelezwa na maneno matamu tu.
Ila huenda labda kuna kitu kizuri ananiandalia. Kwa hiyo siwezi kumnunia chibaba wangu jamani. Tayari moyo ulikuwa umeshajaa 100% kwa Rohi. Na siku hiyo usiku baada ya kula, Rohi aliweza kuniomba tuongee. Nikamwambia sawa darling, I'm here. Mume wangu alitaka kujua malengo yangu. Je, naendelea na masomo? Nina plani kupata mtoto nikiwa na umri gani? Ninatamani kuwa nani kwenye future yangu? Mimi ni mtu aina gani? Napenda vitu vya aina gani? Kitu gani sipendi kufanyiwa? Kama mnavyojua, sisi tulijuana vipi kwenye ndoa, nadhani mnaelewa. Kwa hakuna aliyekuwa anafahamu, yani hakuna mtu aliyekuwa anamfahamu mwenzie kiundani. Shule nilitaka kuendelea, lakini nilimwambia kwa sababu yeye ndo mume. Akiridhia, mimi nitaendelea na masomo. Na kumhusu mtoto, mimi ndoto yangu ilikuwa ni kuzaa baada ya ndoa. Kwa vile ndoa tayari, basi na mtoto niko tayari kumpokea. Nisije nikaanza kusema sitaki kuzaa sasa hivi, niletewe watoto nje ya ndoa, nianze kulialia aka. About future, kusema kweli nilifunguka, nikamwambia kitu gani ambacho mimi I wish. Nilimwambia pia vitu ninavyovipenda pamoja na nisivyopenda. Nilivieleza kiundani. Na yeye mwenzangu akaniweka wazi kitu gani anapenda, kitu gani hapendi. Kwanza ana wivu. Pili, hapendi usaliti. Anapenda kupewa muda na mwanamke wake, yani waenjoy pamoja, washauriane kuhusu maisha yao na mengineyo mengi tu. Kuhusu usaliti, mimi hata sio mambo yangu. Na kizuri zaidi, nikamwambia umenikuta niko bikra babangu. So ningekuwa kiruka njia hata hii bikra usingeweza kuikuta. Kwa tulipata pale kupiga story nyingi sana, kwa nilizidi kumfahamu Rohi wangu. Naye akapata pale kunijua vizuri mimi ni mwanamke wa aina gani. Usiku ulipozidi kuwa ni mkubwa, tukaamua kujipumzisha. Na siku iliyofuata Rohi aliniomba nijiandae tutoke. Sikujua tunaelekea wapi, na Tots sikuwa natembea vizuri bado, lakini aliniomba at least nijikaze tu kwa sababu hatochelewa kurudi. Kwa tulijiandaa pale, na baada ya hapo akaniomba nichukue na kitambulisho changu. Kwa nilifanya hivyo, then baada ya hapo tuliwaaga waliokuwepo nyumbani, kisha hao si tukatoka. Kusema ule kweli nilifurahi sana kuona mwanaume ambaye mnaendana, alafu wote mna maisha, huyo mwanaume awe na maisha ya kifahari. Mkiwa mnatoka, yani mnakuwa mnajichagulia tu, leo tutoke na gari gani, leo tutoke na gari hii, hivi na hivi. So unakuwa na mwanaume kama Ankojay anakuambia leo nikutolee simulizi gani, leo nikutolee Dani Vitumbua, leo nikutolee sijui Binti Lisa. Na mkiwa hata mnatembea na mwanaume mwenye hera, unajua muda wote anakuwa anaushikilia mkono wako. Kiatu kikifunguka kamba anainama na kufungia. Lo, nilijikuta nampenda Rohi kama vile sina akili nzuri. Mtoko wetu wa siku hiyo kwanza uliishia bank. Bibi alienda kunifungulia account bank, tulifanya exchange ya zile pesa nilizokuwa nimepewa na anti wa majuu. Baada ya hapo nikafungua account nikaziweka. Rohi pia alinihamishia kitita cha pesa kutoka kwenye account yake, akaniingiza kwenye account yangu. Na aliniambia kwamba nitakupa chochote kile kilichopo ndani uwezo wangu Maya. Wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Nami ndo mwanaume wako wa kwanza. Naahidi kukujengea historia nzuri ya mapenzi na kamwe sitokuja kukuliza. Jamani. Basi bwana. Na mimi nikaanza pale kumiliki mkwanja, kumiliki pesa, na nilimshukuru sana mume wangu. Ni wachache sana waliokuwa na moyo wa kutoa. Unaweza ukaolewa na mwanaume ana kila kitu lakini ni mbinafsi. Na namshukuru Mungu Rohi wangu hakuwa ni mbinafsi, pesa ipo na anaitoa. Baada ya kumaliza kilichotupeleka benki, tulipitia VETA na Rohi aliniambia kwamba anatakiwa kuweza kujifunza kudrive. Yeah, hizi zitaniua. Yaani nilijisemea tu kichwani mwangu zitaniua. Nilichukua fomu ya driving na baada ya hapo baby akaniuliza ninajisikia kwenda wapi? Anipeleke. Nilimwambia popote tu. Akasema sawa mke wangu mzuri. Yaani hawezi kuniita mke wangu kavukavu bila hata kusema mrembo au mzuri. Rohi alinipeleka sehemu moja hivi pale pale Masaki wanachoma mishikaki mitamu ni aje. Tulikula pale mishikaki nyie nyie nyie. Mara nilishe, mara aniambia ananipenda. Ninavyotafuna sasa, yaani raha juu ya raha. Au ndo mambo ya penzi jipya? Unajua mpaka nikawa najiuliza, au ndo kwa sababu penzi jipya? Huwezi jua uko mbeleni. Baada ya kula pale mishikaki akaniuliza, do you need something maybe? Na vitu vya vacation nani? Nikamwambia yes baby. Kwa nilipelekwa tena Mlimani City, tukaenda pale kwenye shopping special for vacation. Mume wangu alinichagulia vile vinguo fulani hivi amazing.
Mnazijua bana zile nguo za chumani zile. Mwanaume anapenda mizagamuo yule. Hey. Tuliendelea na shopping mida ya saa 8 hivi mama akanipigia. Nilipokea simu nikamwambia hey mom. Akaitikia hi Maya, uko sawa? Nikamwambia yes mom, niko okay. Mko wapi? Roy hakuchoshi kweli? Nikamwambia hapana mama, niko okay, thanks. Akasema wahi kurudi, chakula kinapoa huku. Nyie mama mkwe, si ndio huyo jamani? Hivi ushawahi kupigiwa simu na mama mkwe ukaambiwa chakula tayari? Au ndio unakurupushwa tu uende kupika ndugu yangu? Nikamwambia mama hatuchelewi, tunamaliza shopping hapa. Ah, okay sweetheart, take care. Nikamwambia thanks mama, love you. Akasema I love you too Maya. Rohi aliona wivu. Akainyakua ile simu. Akamuuliza mama, kwa hiyo mimi sifai tena mama, si ndio? Mbona hata uniulize unamjali Maya tu peke yake? Jamani, nilicheka. Unajua mama alimbembeleza. I say hii familia wanapendana. Kusema ule kweli wanapendana mno. Basi tulicheka wenyewe pale, tukaagana na mama, tukamalizia shopping kisha tukarudi zetu nyumbani. Tulipokelewa home. Mizigo yetu ikapelekwa chumbani, si tukabaki tuko chini ukumbini tunapiga zetu story na bibi na shangazi pamoja na mama. Waliniuliza ni lini tumepanga kwenda vacation. Roy akawaambia eti anasubiria tu mimi niamue. Jamani, yani kila kitu anaulizwa ananisingizia mimi. Basi bwana, tuliandaliwa pale chakula pale tukala. Kwa ulaji huu sijui kama nitakosa kuwa na kitambi kusema kweli, maana all the time ni vitamu vitamu tu. Baada ya chakula shangazi alituaga akatuambia kwamba yeye kesho anarudi kwake huko majuu. Shangazi aliolewa huko nchi za nje na ni mtajiri kinoma noma. Alituhusia pale namna kuweza kuitunza na kuilinda ndoa. Baada ya hapo akatuambia kwamba tukishatoka vacation tupite kwake tumsalimie. Rohi alikubali na akamwahidi shangazi kwamba ndoa atailinda na kuitunza vile vile. Basi bwana, sikio tena tulitoka kwa ajili ya kwenda kumtafutia shangazi zawadi za kwenda nazo majuu. Tulimfanyia pale shopping ya vitu vya Kiafrika, vitu asilia kama mihogo, viazi vitamu, nyanya chungu, ni vingi sana tulinunua. Vikafungashwa pale, na siku iliyofuata anti aliondoka Tanzania rasmi. Kwa hiyo tulibaki wapweke sana kusema ule kweli. Shangazi alikuwa changamsha kambi, mtu fulani hivi very charming. Kwa hiyo zilipita kama siku 3 hivi tukiwa tunajiandaa na safari yetu ya Paris kwa ajili ya kwenda kuenjoy zetu kwa honeymoon. Safari ilikamilika na hatimaye mimi na Rohi tuliweza kuondoka zetu Tanzania kuelekea Paris huko Ufaransa. Ndiko nilikoweza kuchagua kwenda kufurahia utamu wa ndoa. Baada ya kufika Paris tulipokelewa kwenye hoteli. Tulikuwa tumefanya booking. Tulikuta maandalizi ya kufa mtu. Chumba kilipambwa, maua ya kuvutia, yani kinashawishi tu. Kinashawishi minyanduano usikwambie mtu. Pale chumbani tulikuta wine za kutosha. Rohi for the first time alishawishi ninywe wine nyie. Kilichotokea baada ya kulewa ni aibu. Aibu kusimulia ndugu zanguni. Baada ya kufika sasa kwenye room yetu, nilikuwa nalalamika sana baridi. Rohi aliniambia twende tukale, alafu then atanipatia dawa ya baridi. Kwa hiyo tulikuta tayari imeandaliwa pale special dinner kwa ajili yetu. Tulikula na baada ya hapo tukaweza kurudi chumbani. Rohi aliniambiaje? Nikinywa ile wine baridi yote itaniisha. Kwa alinimiminia kwenye glasi akaniomba ninywe. Kiukweli niliibugia wine yote, yani kama vile maji ya kunywa. Alinimiminia nyingine na akamimina na ya kwake, tukaendelea pale kunywa. Mwenzangu yeye alikuwa anakunywa kidogo kidogo, mimi sasa na vile sijai kunywa kilevi, nilikuwa sijui kama mtu anatakiwa kunywa kwa ustaarabu. Basi baada ya glass kama 3 hivi vitu vikachanganya kichwani. Ile chupa ya wine nikawa naona kama vile ziko mbili mbili. Glasi nikitaka kuichukua naona ziko nyingi. Yaani kama vile zinazunguka zunguka. Nilipoona kama vile vinanichanganya changanya nikamuuliza Rohi, baby, mbona glasi kama zimekuwa ni nyingi zinatokea wapi? Rohi kwanza alicheka akaniambia, baby, umeshalewa? Nikamwambia no, I'm okay. Bado hata sijalewa. Ni macho tu kama vile hayaoni vizuri. Akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia bwana, mimi naona kama kizunguzungu. Rohi alinibeba akanilaza kitandani. Alinitia pale romance babu kubwa, nikajikuta tu naachanisha miguu. Yaani mimi mwenyewe nikajikuta miguu naitanua. Nilimwambia baby, nawashwa huku hivi. Basi akapeleka mkono katika sehemu inayowasha akaanza kunikuna pale.
na kidole chake taratibu. Mimi nikawa nacheka cheka tu. Namwangalia, sina hata aibu, yani hata chembe aibu sina. Rohi baada ya kunipapasa kwa muda pale kwenye utamu, alinivua nguo zote. Nikamwambia baby nilalie. Nyie pombe acha tu. Nikajikuta mimi sasa ndo refa wa kuelekeza wapi pa kushughulikiwa. Rohi alinivua nguo zote na kisha akanilalia juu ya tumbo. Ikawa inanigusagusa pale katikati. Basi najisikia utamu. Nikamwambia baby, hii dudu yako inatekenya tekenya utamu. Alijua tu yote njia kuweza kuiomba. Ikabidi sasa anza kunitekenya ukweli ukweli. Nyie pombe na genye ni kama vile mafuta na kitunguu. Rohi ilishika vizuri ile dudu yake. Akaanza kuitelezesha pale kati. Anaipandisha juu kwa kiarage, anaisugua, anapiga piga pale, baadaye anashuka chini kidogo kwenye tundu pale, anaichomeka, anaichomoa. Ah. Nyie niliimba nyimbo zote za rohoni hiyo siku. Jamaa baada ya kuhakikisha kwamba niko tayari, aliizamisha na kisha nikaipokea na mlio wa aha, we. Nikamwambia ingiza baby, ingiza, nataka kukujua baby yaye tamu nyinyi. Ui. Yaani ukiwa umebanwa na kimkojo, alafu dudu likukune, nyie unaweza hisi uko peponi nyie. Rohi alinikuna, unajua mpaka nikajikojolea. Tukarudia kutiana tena bila hata kuchoka, na ukizingatia tena kile kibaridi. Jamani jamani. Hey, kei ndio inazidi kuwa ya moto moto. Baby alikuwa anakojoa lakini ndudu hailali. Ilikuwa ni kufuta unarudia. Imo. Sikio wala hata sikumia mjue. Kwanza nilikuwa najisikia utamu kama vile natekenywa vile. Yaani kama nakunwa kwenye muwasho vile. Yaani sijui niwaambiaje ndio muweze kuelewa. Ndudu ilikuwa ni tamu. Nililia nikawa na katika taratibu. Baby the way alikuwa ananifanya, nilikuwa namwangalia machoni na kuepesha vimacho. Then akiniangalia ananiambia nakupenda. Ah, nyie. Alikuwa na vibrate akiwa anakojoa ai. Hivi utamu mwingine duniani zaidi ya kutiana jana kuna utamu gani jamani? Nililiwa mpaka nikasikia njaa usiku wa manane namlilia baby. Aniletee chakula, nasikia njaa. Ilibidi tutoke kwenda kutafuta chakula street majira usiku. Nilikuwa nimechoka, natembea kama vile nimetoka kupanda mlima. Tulipata sehemu wanauza mishikaki na hatujui ni ya mbwa au ya nini. Tulikaa pale tukaanza kula. Jamaa kila muda nikawa namwangalia, nakuta tu ananiangalia na mimi. Na hisi tu kama vile alikuwa anajiuliza kwa nini hatukujuana mapema. Unajua kuna ile kitu unajiuliza ni kwa nini hatukujuana mapema. Kwa tulikula zetu pale ule usiku na sijui ni saa 7, sijui saa 8, tulipomaliza tukarudi zetu hoteli. Tukalala, muda huo pombe ishakata. Yaani nililiwa mpaka pombe zikaniisha, wafanya masiara nini. Roy alinitembeza sehemu mbalimbali za Paris mpaka pale kwenye mnara mrefu, tukapiga na picha ukumbusho za honeymoon. Jamani ilikuwa ni honeymoon tamu. Bibi alikuwa akinipigia video call kila siku asubuhi. Ananiambia pole na kazi. Hadi Bibi Roy jamani ana vituko. Ombi lake lilikuwa ni mzalie Rohi mtoto. Rohi pia alitamani sana mtoto. Familia nzima kwa ufupi walikuwa wanatamani kitoto cha kuwa kinarukaruka pale ndani. Mara kibembe bembe kwenye TV. Kijunior fulani hivi kisumbufu. Huenda labda mambo yatatiki huko mbele, ngoja tusubiri afu tuone. Sasa bata la honeymoon lilikuwa ni la wiki 3 tu, na baada ya hapo Rohi alihitaji kuweza kurudi kazini. Kumbuka alikuwa katika likizo fupi ya kuoa. Yaani alipewa mwezi mmoja na wiki moja tu atafute jiko, na baada ya hapo anatakiwa kwa ajili ya kwenda kuapishwa kwenye kitengo fulani cha siri huko serikalini. Kwa tukamaliza pale honeymoon na kisha tukarejea nyumbani. Tulipokelewa kwa shangwe na familia ukweni kwangu. Bibi baada ya kuweza kuniona akasema mambo tayari. Mimi sikuelewa kwa maana kwa muda huo hata nilikuwa sihisi kitu chochote kile. Nilimpotezea tu bibi na hata sikumzingatia. Basi baada ya kurudi ilitakiwa niweze kuondoka na mume wangu kwenda Dodoma, lakini bibi alikataa. Akamwambia Rohi aniache kwanza Dar. Rohi ilibidi atangulie Dodoma maana likizo yake ilishaisha, ilitakiwa sasa kurudi kazini. Hata siku ambayo anaapishwa tulitoka Dar es Salaam na ndege tukaenda Dodoma, na baada ya maapisho tukarudi Dar es Salaam, mimi, bibi pamoja na mama. Kiukweli niwe muwazi, nilijisikia vibaya sana kwa sababu wananiweka mbali na mume wangu. Bibi ndo mtu aliniambia nikae kwanza Dar, sijui ni kwa nini aliamua vile. Ile hali kusema la ukweli ya upweke, kumkosa mume wangu yuko mbali na mimi, nilijikuta sina raha. Nilijikuta naanza kuumwa hoi. That day niliamka naumwa sijielewi kusema ule ukweli. Nilimpigia Rohi simu nikamwambia bwana mimi naumwa sana nataka kuja ulipo. Na Rohi aliniambia atakuja kuweza kunichukua weekend. Kwa hiyo alimpigia mama simu na akamwambia kwamba naumwa. Mama ndo akaja chumbani kwa ajili ya kuweza kuja kuniangalia. Alinikuta pale nacheua kizunguzungu, yani tafrani, yani sijielewi kwa kiufupi.
Kwa mama aliniandaa pale kwa ajili ya kuweza kunipeleka hospitalini, lakini bibi akamkataza. Muda bibi anacheka tu na kuniambia kwamba huo ndo ukubwa. He? Ukubwa gani tena jamani? Bibi alimuomba mama atupishe pale chumbani. Tukabaki wawili tu. Bibi akaniambia nivue nguo zote kisha nilale chali. Kwani bibi anataka kunifanyaje? Jamani? Basi ilibidi nivue nguo, nikabaki na chupi. Bibi alinitandia mkeka wake pale chini nikalala chali. Akanishika tumbo akawa anapandisha mkono na shusha. Mimi hata sielewi anapima nini. Na alipomaliza akaniambia hongera sana. Amka uvae nguo. Alilili na vigelegele pale. Mimi nikashangaa bibi amekuwa ni mwenye furaha kupita kiasi. Kwa nilivaa nguo nikatulia. Bibi akaniambia nilikuambia mambo tayari. Mimi nilikuona tu siku umetoka honeymoon. Nikajua tu mambo tayari. Mungu wangu. Kwa ni mimba. Unajua niliwaza kimoyo moyo. Bibi akaniambia hongera una mimba. Nyie kamoyo kakafanya pa. Sikuamini mpaka nikipima ndo labda nitaamini. Na bibi aliniambia kwamba sikutaka uende kwa mumeo mpaka hiyo mimba ikomae komae, nilihofia mtaenda kwa kujirusha muitoe. Najua nyie watoto wadogo mnapiga sana sarakasi, tulia. Tulia, ifunge hata miezi miwili ndo mtafute mumeo. Nikamwambia sawa bibi, nimekuelewa. Tangu hiyo siku naweza nikasema bibi alizidisha sana mapenzi kwangu kuliko kawaida. Nikikaa naye ninaimbiwa pale nyimbo za kikwao kwao, yani mpaka nasinzia. Rohi aliambiwa huku mambo tayari, na kweli alinipigia. Unajua nikashangaa naambiwa congratulations baby. Ya nini? Ndipo Rohi akaniambia sisi ni wazazi watarajiwa. Kiukweli hata sijui machozi yalitokea wapi. Nilijikuta tu naanza kulia from nowhere. Rohi akaanza pale kunibembeleza. Akaniuliza najisikia kula nini. Mara how do you feel? Please don't cry sweetheart. You'll be okay. Na kuahidi nitakuja kukuchukua. Basi nilibembelezwa pale mpaka nikatulia. Na Rohi aliniahidi kwamba atakuja kuweza kunichukua kesho. Na akaniambia atakuja na zawadi nzuri. Kiukweli siku iliyofuata usiku Rohi aliweza kuja. Aliniletea pale mijizawadi kibao. Alinikumbatia pale akaniromance mie, romance kede kede. Aliomba nimwambie chochote kile ninachokihitaji, nikamwambia namhitaji yeye. Na alinipa kimoja cha kunitoa genye kwanza, na baada ya hapo tukaingia zetu bafuni kwa ajili ya kuweza kuoga. Tulipomaliza tukaenda zetu kula, tukarudi kulala. Nyie huko chumbani siku hiyo ilikuwa ni kunyanduana mwanzo mwisho, asikwambie mtu. Sijui ndo hamu za mimba, hata sielewi. Nilifanywa jamani. Akimaliza namwambia baby nataka tena. Ha, Roy mwenyewe kwanza alishangaa. Alinikuna mpaka kitu kinakuwa cha moto. Mpaka aliomba kwanza maji kwanza. Kaka watu mpaka nilipotea huruma. Aliomba mpaka maji kwanza anywe. Akaniambia sasa sikuache hapa. Kwa hali wewe utakuja kunisaliti wewe. Basi bwana, siku iliyofuata Rohi aliiambia familia yake ya kwamba mke wangu naondoka naye. Bibi akamwambia, he, mara hiyo tu shami si utamu. Ukampeleke taratibu huko basi, maana mwenzio sasa hivi ndo mama kijacho, msije mkaniumizia kitukuu changu. Basi tukacheka. Bibi bwana ana vituko kusema ule ukweli. Mama mwenyewe hakutaka niondoke kusema ule ukweli. Aliniomba nibaki baki naye pale, nikijifungua ndo niende Dodoma. Hivyo ananijua mimi kitu kinachonifanya nisibaki hapa. Hiyo miezi 9 yote nikae mbali na utamu wangu wako. Nilimwambia mama nitakuwa nakuja kila weekend. Rohi mwenyewe alikataa, akamwambia niachieni mai wangu, naondoka naye. Kwa tulienda hospitali nikafanyia kule check up, mimba ilikuwa iko fresh, sikuwa na shida yoyote, na siku iliyofuata niliweza kuondoka na mume wangu kwa ajili ya kwenda Dodoma. Bibi na mama walibaki pale wapweke vibaya mno. Walibaki wapweke. Mme ananitaka, familia inanitaka. Mtihani kusema ule kweli. Nilitamani nikae na mama pamoja na bibi, lakini sasa dudu na yale mautundu ya mume wangu na ya miss mpaka sio poa. Tulifika dom anapokaa Habi. Nilikaribishwa pale na mama mjengo. Niliingia ndani anapoishi Mr. Palikuwa pasafi sana, yani pasafi kuliko kawaida, pamepangiliwa kama vile kuna mwanamke anaishi pale ndani. Siku zote nyumba anayoishi mwanaume peke yake, unajua inajulikana. Na nyumba iliyokuwa na mwanamke inajulikana. Yale mazingira bwana ilinitisha kusema kweli, nikasema acha nifanye patrol mapema nijue tuko wangapi. Rohi wakati yuko bafuni, mimi nikaanza pale furukunywa kila kona kule bule chumbani. Mara simu yake ikaita, namba ilikuwa imeseviwa Lolo Dom. Yani Lolo Dom. Nyie Unajua tangu nioe sijawahi kushika wala hata kukagua simu yake. Niliangalia ile simu nikajiuliza, hii simu niipokee au namna gani vipi? Ipokee au niache? Hapo najiuliza. Wakati naolewa nilisisitiza sana kupekua pekua simu ya mume. Na hata siku tunaondoka Dar kuja Dodoma, bibi alinisisitiza sana simu ya mume wangu haishikwi. Najua simu ya mume haishikwi, hilo nalijua. Lakini kwa leo mtanisamee, lazima nishike na lazima nipokee. Huyu Lolo Dom nijue ndo ni nani yani, ni nani? Kwa nini asivyo Lolo Dom? Nilishika kile kidude cha kupokelea simu, nikapiga pale tiki fya. Baada ya hapo nikaweka simu sikioni, nikasikia sauti ya mtoto wa kike ikiita kwa utaratibu tena kwa mahaba, hello daddy. Nyie mnajua mapigo ya moyo kwanza alinienda mbio kuliko kawaida. Nilihisi kama vile roho inataka kuacha mwili. Nilitoa ile simu sikioni nikataka kuikata, lakini hapana. Nikarudisha sasa sikioni nikaendelea kusikiliza. Daddy miss you. Umerudi kutoka kwenye trips sijui na nini, vipi umesharudi kutoka safari, umekumisi eti miss you sijui nini. Daddy why are you silent? Daddy kwa nini uko kimya daddy kile? Mimi mwenzenu uvumilivu ulinishinda. Nikamwambia subiri kidogo, nimpelekee simu yuko bafuni. Hapo nilihisi maumivu makali sikwambie mtu. Yule dada alishtuka aliposikia sauti yangu. Akauliza, "We nani? Who are you?" Anaonekana yuko vizuri sana kwenye lugha ya Kizungu. Nikamwambia mimi utanijua tu kwa sasa, ongea kwanza na daddy. Nilimgongea pale Rohi mlango nikampatia ile simu. Alipoiona kwanza alishtuka mpaka akaidondosha. Nikamwambia kwa nini unadondosha simu yako? Maya, naweza nikaelezea hili. Nikamwambia kuelezea kuhusu nini? Kuhusu Lolo. Unajua nilimwangalia sana Rohi. Nilitamani nijikaze asijue vile nilivyoumia, lakini nilishindwa, machozi yalinisaliti. Niliondoka haraka kule chumbani, nikaenda zangu sebuleni. Nilikuwa nalia kama vile nimefiwa. Nilichukua simu yangu nikampigia mama mkwe wangu, na simu iliweza kupokelewa. Ile naita tu mam, ghafla nikanyakuliwa ile simu. Rohi ndiye alinyang'anya ile simu, akakata na kisha akaniambia please sweetheart, naweza nikaelezea hili. Hapo Rohi alipiga magoti akilia kwamba akitaka nimsikilize. Mimi sikuwa tayari kumsikiliza, nilihofia sana nitaumia zaidi. Wakati Rohi anaendelea kujaribu kuweza kuniomba nimsikilize ili ajieleze zaidi, ghafla nje getini tukasikia ni kama vile watu wanagombana. Ni kama kuna mtu vile alikuwa anapigizana kelele na mlinzi. Unajua kwanza nilifungua pazia dirishani, nikachungulia nje getini nikamuona mlinzi. Mlinzi alikuwa anapambana na mdada mmoja hivi kidogo dogo tu hivi kama mimi. Yule mdada alikuwa na shout out kwa sauti sana. Alikuwa anamuita Rohi, anamuuliza, "Why unamwamuru mlinzi anizuie kuingia hivi na hivi? Huwezi kumpa mwanamke simu anipokelee na bado unanisimamisha getini kama mwizi. Huu ni upuzi gani unanifanyia Rohi? Niache, niache niingie ndani. Wewe uniweke wapi wewe?" Rohi sasa muda huu alikuwa anatetemeka. Rohi hana la kuongea. Unajua nilimwamuru yule mlinzi, mwachie msichana aingie ndani ili tuweze kujuana, mwache tu aingie. Unajua kwanza mlinzi alishangaa. Mimi ni mke, ninatakiwa kuheshimiwa kama anavyoheshimiwa Rohi. Amri yangu alitia haraka iwezekanavyo. Alimwachia yule msichana akaja pale mpaka ndani. Alienda moja kwa moja mpaka alikosimama Rohi, akataka kumwasha kibao. Rohi akamstopisha. Oh, Rohi wewe ni mbwa. Alianza kutukana yule mdada. Then akamove kunifuata mimi. Rohi akamwambia, usijaribu kumgusa mwanamke wangu, nitakupoteza. Nitakupoteza. Toka nje. Toka nje. Iwe mara yako ya mwanzo na mwisho kuleta sura yako hapa. Oh, Rohi mimi mke wako, uliniahidi utanioa, sijui nini na nini, lele lele. Nyie Lolo alianza kulia pale, hataki kuondoka. Mimi nacheka kama mazuri kusema ule kweli. Rohi alimuita pale mlinzi akamwambia, beba, beba itakataka peleka huko nje. Lolo usijaribu kucheza na ndoa yangu, nitakuumiza. Rohi alimpiga Lolo mkwara mmoja mzito mno, na baada ya hapo mlinzi alimbeba na akamtoa nje. Muda wote huo mimi nilikuwa niko kimya tu, nawaangalia tu. Lolo alipoondoka nikamwomba Rohi anipe simu yangu. Lakini Rohi alikataa kunipa simu kwa madai ya kwamba eti nina hasira, ninaweza kuongea mambo mabaya kwa wazazi ambao sisi wenyewe tunaweza kuyasolve. Kiukweli nilichukia sana ule ukweli. Nilikuwa nina hasira sana, ndo mara yangu ya kwanza nimekuja hapa napokelewa na drama. Maisha hapa yatakuwaje sasa? Unajua mpaka nikajiuliza bora bora hata ningebaki tu Dar kwa kweli. Kiherehele cha nini mimi kuja kunileta huku mpaka mwisho wa siku nashuhudia mambo nisiyotaka kuyashuhudia.
Furaha niliyokuwa nayo kwanza ilitoweka. Kiukweli nilijikuta najuta kuja Dodoma. Siku hiyo tulilala bila kula mjue. Tulipanga tukishafika nyumbani tuoge then tukale nje, lakini mambo yalivurugika, ilibidi tulale tu. Nilikataa kulala kwenye chumba cha Rohi, nikaenda kulala chumba kingine. Rohi aliniacha hasira ziishe na then tuongee, na siku iliyofuata aliwahi kuweza kuamka, akaniandalia pale kiamsha kinywa, akafanya usafi ndani, na baada ya hapo alioga akajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Lakini alikuja kunigongea, mimi sikumfungulia mlango. Aliniambia kwamba chakula kiko tayari, usafi tayari alikuwa ameshafanya, pesa ameniwekea pale mezani, yeye anaenda zake kazini. Unajua hata sikumsemesha. Aliondoka zake kwenda kazini, mimi nikabaki tu mwenyewe pale ndani. Na baada ya Rohi kuweza kuondoka, niliamka na hasira yangu pale, nikaenda chumbani kwake kuangalia kama ameacha simu. Lakini simu yangu sikuikuta. Nilijisikia hasira, nikajifunika ile blanketi, nikapiga kelele kwa nguvu mno, na baada ya hapo hasira zikanituma nihame kile chumba. Nihame mazima. Kwa hiyo nilibebelea pale nguo zangu na vitu vyangu nikahamishia chumba kingine. Yale mavyakula aliyopika sijui Rohi sikula. Nilipika cha kwangu nikala, kile cha kwake nikakiacha. Baada ya kushiba nikasema ngoja. Ngoja nikaangalie pesa niliyokuwa nimeachiwa. Nyie. Mezani ilikuwepo kama milioni 1 hivi. Mpaka nikajiuliza hii pesa yote ya nini sasa? Niliziacha kama nizilivyo. Baadaye nikawaza, hiyo pesa si nichukue nikatafute simu nyingine. Nikachukua ile pesa nikatoka kwa ajili ya kwenda kutafuta simu. Nimefika getini, mlinzi akaniambia, madam, hauruhusiwi kuweza kutoka, mheshimiwa amekataa. Ikabidi nirudi ndani. Hapo nina hasira kama zote. Unajua nilitamani nivunje vunje vitu mule ndani. Bora nikalale hasira zitulie. Nimeingia chumbani, ndani ya dakika 5 tu nikasikia geti linafunguliwa. Kucheki ni Rohi. Anashuka kwenye gari na vitu mkononi, akawa anatembea kuja ndani. Kwanza nikakimbilia mlangoni ili nijifungie, ule mlango ukagoma kulock. Mpaka Rohi anafika pale mlango haujajilock. Alisukuma mlango akaingia kule chumbani. Akaweka vitu kitandani na kisha akanivuta karibu yake kwa nguvu, akanikiss. Nikamsukumia pembeni huko. Nikageukia upande mwingine, lakini akanikumbatia kwa nyuma. Akaniambia, Maya, I'm sorry. Nimeshindwa kufanya kazi mke wangu. Sina amani, naomba unisamehe. Nakupenda na sitofanya ujinga tena. I'm sorry. Kusamea haraka haraka hivyo kwangu ni big no. Mpaka nihakikishe umeteseka na umejifunza ndipo nikusamee. Hizo za umekosea jana leo na kusamea, huo ni ujinga, siufanyi. Hizo misamaha ya haraka haraka utasamehewa na mama yako na sio mimi. Sasa hayo sikumwambia live, nilikuwa nawaza moyoni mwangu. Na muda huo Roy alikuwa ananibembeleza nimsamehe, lakini haikuwezekana. Nilimwambia endelee tu kula ujana, siku akitosheka basi mambo mengine yataendelea. Yaani nikusamee kirahisi, kesho kanichiti tena. Huu msamaha utauhangaikia miaka na miaka, mshenzi mkubwa wewe. Sasa Rohi alivyoona msamaha imeshindikana, ilibidi anirudishie simu, ila akaniomba nisimwambie yote kuhusu kilichotokea. Nikaikwapua tu ile simu yangu nikamwacha aongee na hewa huko. Alikaa huko chumbani akawaza. Baada ya hapo akaenda jikoni, akakuta chakula alichokipika asubuhi kiko vile vile. Alichoka. Alikuja kuuliza kwa nini sijala. Nikamwambia labda nilifikiri labda umempikia Lolo. Rohi aliumia, akaniambia sorry, sio vizuri. Unavyonifanyia Maya sio vizuri. Mbona nimeshasema nisamehe? Sijawahi hata kumfanya tangu nikuoe. Yule ni ex-girlfriend wangu, naomba uniamini. Nakwambia ukweli hani, anakupenda wewe Maya. Ila unajua sometimes kubembelezwa na mtu unayempenda ni kutamu nyie. Kuna time unatamani unune bila hata sababu ili tu akubembeleze. The way Rohi alikuwa ananipigia magoti na kuniomba nimsamehe, vile alikuwa akiniambia Maya I love you, na ile sauti kama vile analia, nilikuwa najisikia huruma sana juu yake. Sikuonesha kama namhurumia, bado niliendelea kukaza. Hakula hiyo siku mtoto wa mama mkwe. Hata kazini hakurudi. Aliwadanganya kwamba anaumwa tumbo. Licha hayo yote lakini bado nampenda sana na nyie Rohi. Na ninampenda mpaka sijielewi. Hope kaache ujinga, maana akirudia tena kosa kama hili sitojali kitu chochote. Nitamwacha. Rohi alipona bado nina hasira, ilibidi tu akae kimya. Nilimwacha pale sebuleni nikaenda zangu chumbani. Nilizikuta zile zawadi nilizokuwa ameniletea, nikasema ngoja nizifungue niangalie. Zawadi iliyokuwa kwenye box ilikuwa ni keki. Nyie, nilishangaa. Keki ilikuwa imeandikwa dear wife, I'm sorry. Niliweka pembeni nikafungua na ya pili, nikakuta pale kuna pesa na maua yameandikwa Maya I love you.
Unajua mpaka nikajiuliza hizi pesa zote ni za kwangu? Nilijiuliza, yani ni mipesa jamani, miekundu miekundu ya kutosha, vibunda vya kutosha. Na ndio maana wanawake wa matajiri wanachitiwa, lakini bado wapo tu. Kumbe mambo yenyewe ndo haya. Ha. Zawadi ilonishtua zaidi ni funguo zilizokwama kwenye kibox fulani hivi kidogo kidogo hivi, ni funguo kama za gari vile. Unajua nilitamani nikamuulize hizi funguo ni za nini bebe. Nikakumbuka nimemnunia. Ilibidi nizirudishe kwenye kibox, niendelee ku unbox zawadi. Nyie ma perfume, manguo, ma chocolate, zawadi zilikuwa ni nyingi, alafu zile ambazo mimi navipendaga. Nilimaliza pale kuzikagua, nikazitunza kabatini, nikasema okay, ngoja nijilaze zangu nipumzike. Nilijiegesha pale kitandani nikalala. Nilikuja kushtuka saa 12 jioni. Nikaamka kucheki kwenye simu, kulikuwa kuna missed call za kutosha. Alafu namba ni ngeni. Nikampigia huyo mtu nijue ni nani, ana shida gani. Simu ilipokelewa, sauti ni ya mkaka. Mpaka nikaogopa, nikakata kwanza simu. Nikasema shindwa pepo. Mimi mke wa mtu. Nimemaliza kukata, huyo mtu akapiga tena. Mpaka nikaogopa kupokea. Ako simu iliita sana tu lakini hata sikupokea. Yule mkaka sasa akajiongeza, akatuma ma message, hello madam, sorry, mimi ni mtu wa delivery, kuna mzigo wako nimepewa nikuletee, toka upokee, tuko nje ya nyumba yako hapa. Mzigo gani? Na nikawapa. Kwa hiyo nikawa najiuliza. Kwa sababu no way out. Ilibidi nitoke mule chumbani. Nikashuka chini floor ya chini sebleni, nikamkuta Rohi pale bado yuko pale sebleni na amesinzia. Sasa huu mzigo umetoka wapi? Unajua nilitamani kuamsha Rohi. Nikasema hapana, acha tu niende mimi mwenyewe. Nikauangalia huo mzigo ni mzigo gani? Nikafungua mlango, nikatoka nje, nikatembea mdogo mdogo mpaka getini. Nimefika getini, mlinzi akaniambia madam, kuna mgeni wako. Nikasema okay, mruhusu aingie. Kwa mlinzi alifungua geti. Tena geti kubwa. Bwana afungua geti kubwa, ina maana kwamba huyo mtu ni mnene kiasi gani? Basi baada ya geti pale kufunguliwa nikashangaa range nyie. Nilikimbilia lile gari nikaenda kuliwao. Kumbe kweli zile funguo ni za gari. Nilifurahi mno. Yule mtu wa dereva akanikabidhi pale funguo moja na akaniambia funguo zingine zilichukuliwa na mume wangu. Niliingia ndani ya gari nikatest mitambo, sijui kuendesha, nilikuwa naweka mapose tu. Yule dereva alimani alinipiga picha. Nilipomaliza kuweza kufutua picha nikamwambia aje aliingize ndani. Likakae parking. Basi bwana, gari ya ndoto zangu iliingizwa ndani parking. Nilipatiwa pale kadi ya gari, wewe raha. Hapa hata kama nimemnunia mister, lazima nimuongeleshe. Hapana chezea range. Hii sio range, range. Hizi za wachache bana. Niliingia ndani nikakuta bado Rohi amelala pale mwenyewe maskini Mungu kwenye kochi. Nilikwenda nikamkiss taratibu shavuni. Ile naondoka akanivuta mkono. Nyie. Alinilaza kifuani mwake. Akaomba nimkiss tena, nilimkiss mdomoni. Nikamwambia thank you baby. Akaniromas ya mpaka raha genyi zote zikanishika. Aliniuliza kama nimemsamehe. Nikamwambia yes, but promise me kwamba utarudia kufanya makosa. Alinikumbatia pale kwa nguvu akaniambia nakuahidi mke wangu, sitarudia. Nyie, kama Mungu anasema mimi ni nani? Tena nilimpa kabisa na kitumbua ajilie kwa sababu kuna shida kumpa. Tulikulana pale sebleni. Alafu ilikuwa ni tamu, sikwambie mtu. Baada ya kukulana tukaenda zetu kuoga. Tumemaliza kuoga tukaenda zetu kuhamisha vitu vyangu tukarudisha chumbani. Hakukuwepo na mnuno tena. Ni raha raha. Nilipelekwa VETA. Kumbuka Rohi aliwahi kunipeleka VETA Dar es Salaam. Nikachukua pale fomu ya kuweza kujiunga na kozi ya driving. Kumbe that time ndo aliniagizia gari nje. Niliambiwa kwa vile nao tuko Dodoma ni vyema nisomee tu pale pale Dodoma. Kwa hiyo nilienda nikachukua fomu nikajaza nikapewa taratibu pale. Wiki iliyofuata nikaanza kozi ya driving. Ni raha sana nyie kusomea driving huku unasubiriwa na gari la ndoto zako ukaliendesha. Rohi alizidi kuonesha upendo wake kwangu tena kwa vitendo. Wakati naendelea masomo yangu ya udereva, wazazi wangu waliniambia na wao kule nyumbani ujenzi umeshaanza. Mama mkwe wangu aliwatuma mafundi huko kwa ajili ya kuweza kuwajengea wazazi wangu. Nilimpigia mama nikamshukuru. Mama aliniambia kwamba hapo mbona bado Maya, vitu nilivyojiandaa kukufanyia ni vikubwa sana kipenzi changu. Naomba tu uendelee kuwa mkwe mwema kwa mtoto wangu. Nilimwambia mama hilo halina shaka, huyu Roy niacheni tu mimi. Kwa hiyo maisha yaliendelea. Ujauzito wangu ulipofika miezi 7, shangazi alinitaka niende Amerika nikajifungulie huko. Rohi alichukua likizo kazini kwa ajili ya kuweza kunisindikiza. Tulifanya maandalizi na baadaye tukasafiri kutoka Dodoma mpaka Dar. Tulikaa kama wiki moja Dar es Salaam, then tukaondoka zetu kuelekea Amerika. First time in America tulipokelewa na familia ya auntie, yeye mme wake na watoto wao watatu wazuri hatari.
Tulikaribishwa pale Amerika kwa furaha. Auntie alitupeleka nyumbani kwake, tukakuta pale buffet za kutosha pale, tukajisevia. Kwa vijistori vya hapa na pale, then tukaenda zetu kupumzika. Na siku iliyofuata auntie na mume wake walitupeleka kutembea sehemu mbalimbali. Pazuri sana Amerika jamani. Hey, kila siku ilikuwa ni kuzurura mtaa kwa mtaa, na baada ya mwezi mmoja Rohi aliweza kuondoka akarudi Tanzania kwa ajili ya kuendelea na kazi. Kwa mimi nikabaki kule Amerika peke yangu. Shangazi alinilea vizuri sana, kunidekeza kama yai vile. Hey, mimba ilipofika miezi 9, mama na bibi nao pia walikuja. Tarehe yangu ya makadirio ilipoweza kuwadia, nilipelekwa hospitalini, nikafanywa vipimo, nikaanzishiwa pale mazoezi ya hapa na pale. Kesho yake ndo nilijifungua kwa njia ya kawaida mtoto wa kiume, very cute. Kiukweli familia walifurahi sana. Mama, bibi, auntie walimpokea mjukuu wao kwa furaha mno. Bibi Rohi alifurahi sana kupata kitukuu. Kumbuka kila siku alikuwa akiniambia nikimaliza nikimzalia tu kitukuu atanizawadia zawadi nyingi, nyingi, yani nyingi atanipa. Kwa ahadi yake ilitimia siku hiyo. Mali zote alizokuwa akizimiliki bibi alimwamuru mwanangu apewe. Alisema hata kama akifa sasa ni sawa, maana kwamba ameshapata mmiliki wa vitu vyake. Nyie, ile familia ina uwezo mkubwa sana. Wana mali mpaka za akiba. Kwanza nilifurahi, nilimshukuru bibi. Alichopewa mtoto ni cha mama pia. Basi bwana, hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa. Na Rohi alipewa taarifa njema za ujio wa Rohi. Rohi mdogo. Namuita Rohi mdogo maana mtoto alifanana sana na yeye. Kwa alifurahi sana na furaha yake ilichanganyikana na machozi ya furaha. Kwa hiyo aliniliza mpaka mimi. Alionyeshwa mtoto wake kwa njia ya video call, alifurahi sana jamani. Kwanza alinishukuru kwa kumfanya kuwa baba. Nami nilimshukuru kwa kunifanya niwe mama. Rohi alitoa jina la mtoto na akaahidi pale visa ikitoka tu atakuja kuweza kutuona, then atuchukue turudi wote Tanzania. Kusema ule kweli nilifurahi. Tuliruhusiwa kutoka hospitalini tukarudi kwa auntie, na baada ya 2 weeks Rohi alipata visa akaja kutuona. Zawadi nyingi alinibebea mimi na mtoto. Nilisubiriwa pale nikamaliza uzazi miezi 3 kwa auntie, ndio tukarudi Tanzania. Nilikanyonyesha katoto kangu kwa mwaka mmoja na nusu. Kwa muda huo Rohi alinifungulia biashara mjini Dodoma. Kwa nikawa nasimamia. Baada ya mwaka na nusu mama Rohi alimchukua mtoto na mimi pia nikarudi shuleni kumaliza masomo yangu. Sikuweza kuendelea na form 5 kutokana na muda kunitupa mkono. Nili apply tu chuo Dodoma nikaanza kozi yangu hapo. Na nilichukua kozi ya miaka 3. Nilijitahidi sana kubalance muda, nikawa naenda kumuona mwanangu jijini Dar es Salaam kila weekend. Sikuwa naenda peke yangu, nilikuwa naenda na mume wangu Rohi. Niliendeleza pia biashara aliyonifungulia mume wangu, na maisha ya ndoa kwa upande wangu yalizidi kuwa matamu sana. Mwaka jana mwezi wa 11 niligraduate katika chuo kimoja hivi cha mjini Dodoma. Na baada ya kugraduate nilibahatika kuweza kupangiwa kazi katika taasisi fulani hivi jijini Dar es Salaam. Ilibidi nihamie jijini Dar es Salaam. Lakini Rohi hakupenda. Ana wivu huyo. Na kwa jinsi nilivyo nawili aliogopa kuibiwa, maana taasisi niliyokuwa nimepangiwa kazi ina mibaba yenye mipunga sio kidogo, yani yenye pesa. Hey. Nilimwambia bwana, mimi sina tamaa na pesa. Maana na kwako pesa nazioga. Natembelea gari nalolitaka, namiliki biashara kubwa, naishi kwenye mjengo wa kifahari, nina ajira nzuri, nina mume handsome, tajiri, nina mtoto, nitake nini tena huko nje? Rohi akaniambia fimbo ya mali haiui nyoka. Alisema mapenzi ya mali yatamtesa, maana tayari ashanizoea. Kwa ilibidi afanye mpango wa kuhamishwa kikazi jijini Dar es Salaam. Na Mungu ni mwema, maombi yalikubaliwa, Rohi alihamishiwa kikazi jijini Dar es Salaam. Tukaendelea pale kuishi pamoja na mtoto wetu, mama pamoja na bibi. Mpaka leo hii tunaishi hapa Dar es Salaam na familia yangu. Nawapenda sana hawa watu. Kwa hiyo naomba Mungu atulinde tuendelee kubaki pamoja. Tulikuwa nampenda sana Rohi. Na yeye ananipenda mno. Tunampenda mtoto wetu. Mungu akijali mwakani tutaongeza mtoto wa pili. Na namshukuru pia mama mkwe wangu, ni mmoja kati ya wale mama wakwe bora zaidi duniani hapa. Kwa hata naomba Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, aendelee kunilelea mwanangu. Nampenda kipenzi chetu bibi, anatupenda huyo. Mwenyezi Mungu aendelee kumweka kwa ajili yetu. Mimi niseme asante pia kwa wazazi wangu kwa kunizaa na kunilea vyema hapa nilipo. Ni kwa sababu ya malezi yao mazuri kwangu. Nawapenda sana. Bye.
Bwana, mzigo umefika tamati. Simulizi tamu lakini fupi, fupi lakini tamu. Bwana, mzigo kutoka kwa Baby Love. Mimi naitwa Ankojay, asante kwa muda wako. Nikutakia wakati ule mwema, tukutane kwenye kigongo kingine. Mpaka hapo tumefika tamati.